Kuona hilo, kituo cha msaada wa kisheria wilaya ya Njombe Nyomapase kupitia wajumbe wake wa bodi kinatoa elimu ya sheria na maadili kwa wananchi ndani ya vijiji vya wilaya ya Njombe.
Uliyemzaa. Kama una ekari 5, una watoto 5, wasichana 3, wavulana 2, mali inatakiwa mgawane kwa watoto 5 wote sawa. Wasichana kwa nani? Hivi tunakwenda vizuri jamani? Ndio sheria. Sasa ikitokea bahati mbaya, sasa bahati nzuri ile binti ameolewa kwa mfano, sio? Ameolewa mahali pazuri. Anaweza sema kaka, mwenzenu niko olewa kwenu kuzuri. Wamenipa mashamba mengi kwenu na usalama ni mkubwa. Naomba kaka wewe unalima mashamba yangu huko wapi? Unampa zawadi. Yule mtoto atoe kwa ridhaa yake zawadi kwa kaka yake. Yaani kaka zake aseme kaka chukua shamba mimi nakupa zawadi. Jambo hili Wabena linatutesa. Kwa sababu yule binti amekwenda ameolewa Lupembe. Lupembe amefukuzwa. Wameshindana maisha kule, anarudi hapa. We binti, usikanyage shamba letu. Mimi ndio mwanaume. Sasa hii tunatesa watoto wa kike, sio jamani? Tunatesa watoto wa? Wewe usiwe na wivu. Yule binti ndio anataka kula pakubwa. Akienda kule sawa amerithi safi. Sio jamani? Akaenda kwa kuna shamba ni kitu, lakini na huku kwa na mashamba pia ni kitu chema. Kwa kuna shida gani sio? Mbona we hata mwanaume ukioa pahali pazuri, si wale watakuonyesha tena mali kule, sio? Wakasema mkabaya mkita mkwiwe, chukua na eka 10 huku. Kwani kuna shida hapo? Kwa hilo naomba tuweke vizuri. Mwanamke yeyote anatakiwa kurithi. Sawa jamani? Wala msimuonee. Na akija mahakamani, ukiona amekuonea mtu, ni kweli mahakamani ni gharama. Sisi wenzenu si tumezaliwa humu humu. Njooni ofisini. Mwambie nimeonewa. Tukuandikie document uende mahakamani. Na asubuhi umeshinda kesi. Kama huna nauli nenda kwa mwenyekiti, anazo nauli za kutosha. Nenda mahakamani. Mpole kenyewe. Hapo twende sasa. Najua nasikia kuna watu wamenyang'anya mashamba dada zao. Msijaribu hilo.
Kwamba hiyo mali ni ya ukoo, ni ya mirathi, na anabaki mahakamani, ameapa kwa hakimu, basi hapo unaweza kuchukua hatua nyingine kuweza kununua hiyo shamba au kiwanja. Ya tatu, usinunue shamba au kiwanja au nyumba pasipo mkataba halali uliosainiwa kisheria na pande mbili na kushuhudiwa na kiongozi wa serikali ya kijiji au mtaa, hakimu au mwanasheria. Lakini sheria inapendekeza zaidi mwanasheria. Kama wewe baba una mtoto anasoma shule, yupo chuoni hapo shule sekondari, huna fedha, unataka uuze kabustani, hakikisha mnakubaliana na huyo mnunuzi na mnakwenda kwa mwenyekiti wa kijiji au uongozi wa kijiji kwamba mimi sina fedha, nimeona huyu mwenzangu sehemu fulani hapa komboe, kwa hiyo naomba tuuziane hapa, ninyi kama serikali muwe mashahidi. Hawa wanakupokea, wanakuandika vizuri, mnagoa, anasaini aliye anayenunua, anasaini aliye anayeuza pamoja na mashahidi. Lakini vile vile wewe mnunuzi jiridhishe, je, hapa panapouzwa mnapatana na nani? Kwa sababu shamba kama shamba lazima kuwe na pande nne: kaskazini, kusini, magharibi na mashariki. Hawa pembeni hawa lazima ujiridhishe. Jamani, mwenzetu huyu bwana ameduuzia hapa, je, ni mali yake halali? Wataambia bwana, hapo ni mali yake halali. Basi ndio mnakwenda sasa kuandikiana kwa ofisi ya kijiji na hatimaye mnalipana fedha zenu. Jambo jingine, usinunue shamba au kiwanja au nyumba iliyopimwa pasipo kwenda kufanya uchunguzi katika ofisi za ardhi juu ya taarifa sahihi zinazohusu kiwanja hicho. Unaweza kujiuzia miti yako mwaka huu umepata milioni 10. Sasa uende mjini, mama twende mjini tukanunue nyumba. Mnafika pale mnakuta namba za madalali kwamba nyumba ipo sehemu fulani inauzwa. Usiende hivyo. Hakikisha kama ni kiwanja au nyumba unakwenda kwenye wataalamu wa ardhi wanaohusiana na mambo ya viwanja na nyumba. Kajiulize tu, jamani, mimi nataka ninunue kiwanja sehemu fulani. Je, katika mipango yenu, kama ni mipango miji, je, pale kile kiwanja ni halali? Watakwambia ehe, ndugu yangu, pale mwaka kesho tunafumua inakuwa barabara. Basi utakuwa umeokoa hela yako. Lakini ukienda kichwa kichwa tu kanunua ile nyumba, utakuwa umezulumika hela zako zote na utarudishiwa.
Kwa hiyo naomba ndugu zangu ni tuwatumie wataalamu huko kule Njombe au Makambako au sehemu yote ile, kwamba jiulize, je, kiwanja hicho ni halali? Nyumba hiyo ni halali? Utashangaa mwingine anauza nyumba hiyo hapo, kumbe imepigwa nini? X nyekundu. Bahati nzuri watu wa Nyombo hapa baadaye pengine Mungu akipenda napata mpita rami. Nakuja mimi pale kaninga bwana niuzie nyumba hii. Sijui pengine imetiwa rangi nyekundu, sijui nanunua. Kumbe wewe ni mjanja tu, umeniuzia, unajua baada ya miaka 3 nyumba itavunjwa. Kwa hiyo tusifanye hivyo ndugu zangu wa Nyombo. Jambo jingine, usinunue au usiuze au usinunue shamba, kiwanja au nyumba ya familia kwa makubaliano ya mume na mke bila kupata ridhaa ya watu wawili. Baba una fedha zako, unaona shamba fulani hivi linauzwa pale, ukamkuta baba kama baba, sio mama. Alo bwana, mwenzenu nina shamba, unasema hamna shida bwana, nipe shilingi 10,000 au 100,000 au 200,000, bila kumshirikisha mume au mke, yani mume wako au mke wako. Hilo ni kosa. Mama huyu akigundua kwamba we mume umeuza nyumba, umeuza kiwanja au shamba bila ya kumshirikisha, ana haki ya kushtaki mpaka mahakamani. Na ukashtakiwa wewe uliyeuza, ukashtakiwa na wewe uliyenunua. Maana hapo ni kosa la jinai tayari imeshaingia. Mmemwibia huyu mama au yule baba kwa kutomshirikisha. Kwa ni vema mali yoyote ile inapouzwa, iwe ni miti iwe ni nini, lazima wote wawili mshirikiane. Baba na mama mshirikiane kama ni wanandoa. Kama hamna mtu mwingine, basi hata familia ishirikishe. Vya mwana wangu. Ndio sandiguti hapa. Ndiso vya ukawe shahidi pale ofisini unapoandikia. Sahihi kabisa. Usifanye vinginevyo. Ndugu zangu, tuwe makini katika hili. Vinginevyo utapoteza fedha zako bure.
Vijana naomba tujiangalie hilo, hasa tunaposomesha wachumba. Tuhakikishe kwamba tumeandikishana, ili aweze kurudisha hizo gharama. Na inatokea wengi wamefanya hivi. Wengi anakuwa na mchumba, anasema kwamba ataolewa, kumbe anajua huyu jamaa ana uwezo, ila nisomeshe. Anajua kabisa nikifika mwishoni pale nitamgeuka. Kwa hiyo anakuwa ameshajipanga kwa lolote. Akienda kwa huyu jamaa anakuambia bwana mwenzako nikopaga huko milioni nyingi, najua mwanamke atadai, tujipange. Kwa hiyo kama mume anakupenda huyu wa pili atalipa. Lakini wakina mama tusio watapeli, mabinti tusio matapeli namna hiyo, si ndio hivyo? Hey, wengine mpaka wengine wana ndoa kabisa, wamefunga na ndoa. Akienda huko anasema sikutaki tena. Nimepata mwanaume mwingine msomi mwenzangu, tajiri, wewe huna kitu, huna lolote. Sasa huu nao mama amesema hapa ni unyanyasaji. Kwani kabla ulimuona alikuwa hafai? Leo umesoma ndio unaona anafaa. Hiyo jambo nalo sio zuri. Kingine alieleza kuhusu, nafikiri alieleza kuhusu vijana kwamba tumeongelea wengi, tumeongelea hapa vijana, haki za vijana. Tulipokuwa tunaongelea haki hapa, tumeongelea makundi yote. Kina mama wana haki sawa na kina baba.
Beni sana wananchi, tumieni hiki chombo, ni cha kwenu kama nilivyosema mwanzoni. Sawa sawa, eh? Tumieni chombo hiki, hakina gharama. Nendeni pale. Kwa bahati nzuri makao makuu yako kwenye kata yenu, kwani tusikitumie? Sawa sawa jamani. Naombeni wakina baba, naomba jamani, kitumieni chombo hiki. Hakuna hata shilingi 100 ya mwitaula nyeva mpulike. Ewe siwowe.
Makamu mwenyekiti wa bodi hiyo Bi Rehema Malekela amewataka wanawake na wanaume kutimiza majukumu yao katika familia kwa kuwa ndiko kunakozalishwa maadili katika jamii.
Heshimu na watu, lakini wakina baba, nyie baba zangu, tunasema haki ya mama na mtoto, hatujasema haki ya mama na baba. Nilichokigundua nyinyi wakina baba mnapigwa na wake zenu, na mkipigwa mnaumizwa kabisa, lakini hamlalamiki. Leo sheria tumewaletea, baraza lipo la kwetu kwenye ofisini petu pale, fikeni mshtaki. Ama kama unaona tabu kumshtaki mke wako, fika kwa mzee Mwinami mwambie. Wao wameapishwa, hawaruhusiwi kutoa siri ya mtu yoyote ile, iwe siri ya ndoa, iwe ya nini, iwe ya nini, hawaruhusiwi kutoa nje.
Kwa hiyo akina baba, kuanzia leo na kuanzia saa hizi, mtu yoyote ambaye anaona ananyanyaswa na mke wake anatakiwa kuwa mwazi. Kuna wengine wanachukua sumu kujiua eti kwa sababu ananyanyaswa na mke wake. Angihihi. Wewe mmekutana meno 32. Kisa cha kwanza wewe uanze kujitundika na kamba ama ule sumu ni nini, wakati sheria nchi imeweka na watu wa kuwahudumia wapo? Hakuna sababu. Wakati umefika. Mnatakiwa kuwa wawazi, msiwe woga na usione aibu. Mwanaume hata niende nikaseme mimi pale kwa mtendaji kwamba nimepigwa na mke wangu, mbona aibu? Hakuna aibu. Na kama tunatakiwa tuilinde nyumba sisi wakina mama, basi ndugu zanguni, katika uzoefu wangu na katika uongozi wangu wote niliofanya, nimeshagundua kwamba wakina mama tuna mapungufu. Wilaya yetu ya Njombe inaongoza kwa mtapiamlo. Sasa nimejaribu kuchunguza mtapiamlo huu mpaka tunaambiwa sisi tunaongoza, kuna maparachichi, kuna matunda mengi, kuna mananasi. Inatokana na nini? Lakini kumbe inaelekea sisi wakina mama wengi ni wazembe. Wakina mama hatutambui muda wa kula mtoto. Tunaelewana akina mama? Hatutambui muda wa kula mtoto. Ukiondoka kwa mfano saizi ni muda wa vinyungu. Pikatu pa kitanda ni nyengo ni ligumilo uhegire umwana usimletie na vile uji wala kiporo cha ugali. Sasa hilo tunatakiwa kulivunja. Mama kama mama unatakiwa unapoamka asubuhi, kitu cha kwanza kabisa asubuhi, unaweza ukaenda shambani ukaanguka. Wenzio wanakuja kukuchukua kwa kukupeleka ndani, kaka vyaka vihuingira pala sivihuelewa na shughuli mnyumba mna hii. Sasa kitu cha kwanza unapoamka mwanamke kama mwanamke kama mimi mwanamke nilivyo. Sasa kama hivi mwanamke kama mimi nilivyo hivi, mwanamke mimi niliyejikamilisha, ninatakiwa ninapoamka kitu cha kwanza kabisa, kwanza tandika kitanda chako. Ndio kitu cha kwanza. Tandika kitanda, weka vizuri. Mme wako naye kama hajaamka, kisha amka, tandika kitanda chake, kiweke vizuri, fagia nyumba kama ni deki deki, kama rufuna mwagiru rulenga, weka vizuri. Baada ya hapo anza kuandaa chakula cha watoto. Ukishaandaa chakula cha watoto, hakikisha watoto wale wamekula chakula ambao ni mlo kamili umekamilika, kwamba nikirudi muda fulani itakuwa tayari watoto wangu hawajaenda nyumba ya pili wala ya tatu wala ya nne, ama kwenda kuiba nyumba nyingine. Tunaelewana akina mama?
Baadhi ya wananchi waliofanikiwa kufikiwa na elimu hiyo katika vijiji vya Nyombo na Ikuna, tarafa ya Lupembe, wamesema.
Mume wangu alikufa. Alipokufa mume wangu aliniacha pale nyumbani kwetu na maeneo yangu. Sasa watoto wanasema wewe huna eneo, ulikuja na maeneo wewe? Nataka nipate jibu. Ulikuja na maeneo wewe? Watoto wangu ndio sasa, ulikuja na maeneo wewe?
Hatua mwanaume kijana wa kiume akaa na mchumba wake, wakaingia makubaliano, wakachukua hatua ya kusomeshana au kupeana chochote. Endapo wakaja kutelekezana, je, kijana ana uhuru wa kudai haki yake?
Naona aibu, lakini wakina mama wengine ni makatili kuliko wanaume. Sasa niseme ninashukuru kwa ujio wenu, kwa sababu akinipiga kwa sababu ni baba, najua wapo wa kunitetea. Na akina mama naomba na wenyewe waelewe kwamba sasa kama wanavyofanyaga kutukatili, basi wajue sasa leo tumeshapata elimu ya kwenda kuchukulia hatua. Kingine nilitaka niombe mwenyekiti, miongoni mwa mambo ambayo mimi yalikuwa yananinyima raha ni kukosa baraza la ardhi la kijiji. Kwa kauli hii naamini kabisa utakwenda kuchukua hatua haraka ya kutengeneza baraza la ardhi la kijiji, kwa sababu kuna migogoro mingine. Kweli mimi ni miongoni mwa watu ambao nimekutana na tatizo la ardhi mpaka mahakama kuu nimefika, lakini kiukweli kama huna hela utaishia njiani na haki ni ya kwako. Wanatumia hela kama nilivyosema kwamba ukienda kwa mwanasheria Unakuta anasema unatakiwa uache kwanza 30 hapa, hizo za kwenda kusema nimefika nataka msaada. Sasa hicho atakacho kuandikia au kueleza pale, anakwambia kwanza utakuwa uache kama 800,000 au milioni 1. Wakati hiyo hela wewe huu unaisikia tu redioni. Kwa hiyo ninaomba sana muwe mnatutembelea mara kwa mara, kwa sababu kuja mara moja hivi halafu mkawa mmetingwa na majukumu mengine. Kuna wengine ni wazito kuchukua hatua haraka, na mwingine anaona akichukua hatua, kwa sababu kuna watu wasiojua sheria.
Nilikuwa nimeona muda mrefu wenzangu walikuwa wananicheka kwamba sisi wakina baba ni mfugo. Kwa kweli nilikuwa nimetambua ni mfugo sisi mifugo. Leo wenzangu wakina baba wanasikia kama kweli sisi ni mifugo kwa wakina mama, waniungie mkono, kwa sababu mimi nilikuwa naona, kwa sababu wakina mama nguvu zipo kidogo, kwa sababu ni sisi tunafugwa, tunalelewa, tunakuwa watoto wao. Hili nione kwamba wanasemaje wenzangu. Mimi langu ni hilo. Nashukuru meza hii kwa kutufahamisha ni mifugo sisi.
Kwa jina mimi naitwa Joakim Maulaga Mwinami, ni mkurugenzi wa shirika hili la Nyomapase, kwa kirefu ni Nyombo Makambako Paralegal Center, kwa hadhi nyingine ni katibu wa bodi. Ninasema ni katibu wa bodi kutokana na timu niliyoongozana nayo leo au tangia tulipoenda Idamba, bodi iliniunga mkono kuona kwamba tunatakiwa tuende maeneo ambayo si rafiki kufikika kwa paralegal.
Na huko mmekuwa mkifanya nini?
Na huko tulikuwa tukitoa elimu ya msaada wa kisheria kwa maana wananchi watambue maana ya sheria ni nini, na hususan somo la ardhi ambalo linaleta shida sana kwa wananchi na haki za watoto na wanawake.
Mapokeo yakoje na pengine mmebaini nini kwenye kesi zinazowakabili wananchi zinazohusu masuala ya kisheria hasa ardhi?
Kweli kabisa mapokeo wameyapokea vizuri sana tukilinganisha na awali. Saizi kumekuwa na fujo za kuleta kesi hapa. Sisemi fujo kwamba nawachukia, hapana, yani ni kwamba watu wameutambua umuhimu ni wapi wapeleke swala linapojitokeza. Maana mara ya kwanza walikuwa mtu akipishana neno la ardhi ni polisi, lakini sasa hivi wanatambua kumbe kuna chombo kama hiki kinachotatua migogoro bila faini ya aina yote ile.
Ninyi mnatoa msaada wa kisheria na mnakomea wapi?
Sisi ni kama tunakuwa kama waanzilishi au wapokeaji wa swala linapojitokeza. Linapofika linaondoka, tunaanza muondoko, tunawaona kama kwa mfano kama mgogoro wa ardhi, ni tunaliona baraza la ardhi la kijiji na hatimaye na kuendelea.
Unawaambia nini wananchi juu ya kukitumia chombo hiki labda?
Wananchi ninawaambia kwamba kwa kweli wajaribu kukitambua, maana hii ni sehemu ya mwanzo ya kuwatendea haki ambazo zisizo na faini ya aina yote ile.